Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitawaonyesha jinsi ya kupika mbazi za nazi tamu sana. Kwa hiyo mahitaji ni mbazi robo ambazo kwamba niliziroweka usiku mzima alafu nikazichemsha. Kwa hiyo hapo niko na mbazi robo, alafu pia niko na tui zito vikombe viwili. Kwa hiyo hili ni tui zito vikombe viwili, alafu pia kuna tui jepesi kikombe kimoja. Na unaweza ukapata kiasi hiki cha tui kwa kutumia nazi mbili nzuri. Alafu kuna kitunguu maji kimoja, pilipili boga moja dogo au nusu kubwa. Alafu pia kuna kitunguu saumu konde tatu ambazo kwamba nimezisaga. Alafu pia kuna mafuta ya kupikia vijiko vitatu vya mezani. Curry powder kijiko nusu cha chai, chumvi kijiko kimoja cha chai na manjano kijiko nusu cha chai. Kwa hiyo kwenye sufuria utaweka mafuta ya kupikia na uyaache yashike moto. Na yakishashika moto utaweka kitunguu ukipike mpaka kiwe translucent, usikiache kikawa golden brown. Kikifikia kama hapa utakuja uweke kitunguu saumu, curry powder na manjano na ukoroge vizuri kwa takriban sekunde 3. Alafu utakuja uweke pilipili boga pia upike kwa takriban sekunde 5. Alafu utakuja uweke mbazi na uzikoroge vizuri. Pia utaweka chumvi na uweke tui jepesi na ukoroge vizuri. Alafu uziache mbazi ziendelee kuchemka mpaka tui likauke. Mbazi zikiendelea kutokota na tui kuendelea kukauka, kwenye sufuria utaweka lile tui zito. Kwa hiyo utaweka lile tui zito na ukoroge vizuri mpaka lishikane au mpaka liwe zito. Kwa hiyo utaendelea kukoroga kama hivyo, kama mnavyoona linaendelea kutokota, na kila likiendelea kutokota linazidi kuwa zito, yani linaendelea kushikana. Kwa hiyo kama mnavyoona hapa mbazi zishakauka, yani lile tui jepesi ambalo tuliweka limekauka. Kwa hiyo sasa utakuja uweke lile tui zito. Na hapa nilikuwa nimezima jiko, hapa sijawasha jiko. Ni sufuria tu iko juu ya gesi lakini sijawasha jiko. Kwa hiyo utatia tui zito kama hivyo, na pia unaweza ukapakua hizi mbazi ukaziweka kwenye bakuli lingine, alafu ndio ukaweka tui zito juu, yani lile bakuli ambalo kwamba utasavia. Kama mnavyoona mbazi ziko tayari, na unaweza ukaandaa mbazi hizi kwa mahamri kama ilivyozoeleka zaidi katika sehemu hizi za pwani ya Kenya. Kwa hiyo unaweza ukaandaa kwa mahamri au hata chapati. Asanteni sana na kwaherini.